Jamani, niona bora niongee au nikuonyeshe ili kusudi uelewe, na utapoelewa si wewe hata mwenzio, awe baba awe mama awe shangazi awe rafiki awe nani, yani kwa ujumla yoyote yule utakayopenda naye afahamu, anaweza akapenda zaidi ya jinsi ulivyopenda wewe, na anaweza akachukulia tofauti na jinsi ulivyochukulia wewe. Leo hii nimekuja na ceiling board ya wavu. Hii ceiling board inatumika sana Uganda, sana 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 Uganda. Haya, tunakuja, naomba unisikilize vizuri ili kusudi unielewe, yani ninachokitaka unielewe. Samahani kwa kupotezea muda wako. Tunaanzia hapa. Huu hapa ni wavu unaoona. Huu wavu ndio unapiga ceiling board ambao nataka nikuonyeshe mimi uielewe wewe kama wewe unayenisikiliza na unayekuonyesha hapa. Naomba nichukue muda wako. Huu wavu unaopiga kwenye ceiling board. Hii ceiling board inatumia saruji. Hivyo basi umeshapiga brandering. Baada ya kupiga brandering nyumba yako vizuri, kama ni chumba vizuri hivi, nafikiri umeshapiga brandering, unataka kupiga bodi. Wewe unataka uje upige bodi, lakini unapiga uwavu. Baada ya kupiga uwavu, unakuja unamwaga udongo, saruji, yani kidogo sana kwa ajili ya kuziba tu haya matundu unayoyaona. Baada ya kuziba haya matundu, kuna kitu ambacho kitakuwa kinaning'inia huku. Unajua misumari ya inchi 1.5 unakuwa umeshaipiga kwenye draft kwa chini, wavu unapiga kwa chini. Utakapomwaga udongo unamwaga kwa ajili ya kuziba tu matundu haya. Usijaze boksi, unajaza boksi la nini? Mimi nikitengeneza mfano kama ukinihitaji nije nikutengenezee. Ziba haya matundu. Baada ya kuziba haya matundu, asubuhi yake nakuja nakuta kitu kama vitu fulani kwa chini vile vimening'inia ning'inia. Sababu ya vile vitu vimening'inia ning'inia, naona mimi nakuja napiga plaster, naziba tu kawaida zile mbao, napiga plaster kawaida. Ni udongo unaotumika ni kidogo sana. Sijui ukasema uli zito nini, ni kidogo sana unaotumika udongo. Hivyo baada ya hapo moja kwa moja unapiga lipu, inakuwa kitu kama hiki hapo unavyoona. Hii ni pembeni, humu pembeni waga wanatumia kufunga PVC. Lakini mimi ni kama vile ninavyokuonyesha moja kwa moja. Hii yote imepigwa ni ya wavu na udongo pia. Unaoona hapo. Umeona? Hiyo ni saruji kawaida. Na mzunguko wote huu gharama ukisema kwamba inachukua simenti nyingi, hapana. Mzunguko wote nikikwambia simenti ni tatu tu. Nyumba mzima hii, mzunguko mzima huwezi amini. Haya, pia na ndani pia inapigwa kama kawaida unavyoona hivi. Hii hapa imepigwa kama unavyoona hapa imepigwa. Unaona? Na kama unavyoona hapa imepigwa. Unaona hata pale hivi chini imepigwa. Nafikiri umeelewa. Hii ina uimara moja mkubwa sana. Hapa unapoona ilivyo hivi, unaona kama kuna unyevunyevu fulani. Endapo hata kama kuna bati linavuja sehemu zinavuja bati. Umeona? Tutavuja baadaye hiyo maji yote itatoka, yani itaisha. Itabaki kama palivyo kawaida. Hata kama umesikimu umepaka rangi, rangi yako haiharibiki. Ingekuwa bodi hapo tayari ishaisha hivi. Umeona? Ni mzuri, sio siri, ni mzuri. Pia hata kama mtu labda kama kuna bahati mbaya moto ukaja ukatokea, umeona? Bahati mbaya moto ukaja ukatokea kwa juu haufiki chini kwa urahisi. Haya, ukitokea kwa chini haufiki juu kiurahisi. Pia kwenye baadhi ya vyumba endapo kama mtu akihitaji maua nini unacholewa. Akihitaji ua la kununua anabandika tu kama kawaida. Umeona? Kuna hisi unaweka tu kama kawaida. Umeona? Alafu pia msimu wa joto hamna joto. Haina joto. Bali unakuta tu iko kama kawaida ilivyo ndani, kwa sababu juu udongo, chini tiles, pembeni ukuta wa kawaida. Hiyo joto inatoka wapi? Umeona? Na huwezi ukajutia bana sema kwamba oh, hichi kitu sijui nini. Hiki kitu ni nzuri na ni ngumu na isitoshe, yani kuna vitu ambavyo wewe utakuwa umeshaokoa ndani ya hivi vitu. Hiyo gharama pia iko chini, kimatumizi pia iko chini. Umeona? Yaani hesabu zinaendana endana tu na bodi, lakini hii uimara upo mkubwa sana. Ni hayo tu, asante kunisikiliza. Kama umenielewa, kama una maoni na kama unahitaji Basi unaweza ukanipigia simu, aidha ukaingia inbox. Unaona kama hapa ni sitting, huwa lolote lile ambao unaojua wewe, ambao umelipenda wewe, basi tunakutengenezea lolote tu utakalohitaji. Bana, nahitaji hii, yako mengi, nahitaji hili, basi mtu anakudesignia. Pia maua yapo mengi tu ambao mtu unaweza kusema kwamba hapa bana, mimi nataka ua hili na hili na hili na hili, mtu anakudesignia bila shida. Hapa kuna kinachofuata hapo, unapoona hapo imepigwa tu mkono bao. Kinachofuata hapo skimming. Baada ya skimming, haya, kama utakuwa umesha design huo hapo, unachora huo na skimiwa fresh. Haya, kama unabandika konaisi safi. Na kuna mikanda ya udongo, si lazima uweke konaisi, unapiga mikanda ya udongo inakaa vizuri. Lakini kwa vitu vingine vyote uimara huko zaidi juu hii hapa. Asilimia kubwa wewe unaenda mtu anaweka PVC kwa huku pembeni pembeni, lakini hizo PVC umeona uzuri wa zile maua tu yale madogo madogo ambayo ya special kuchora chora yale, lakini kwa uimara hii kitu ukiamua kuweka weka hii hapa. Unaweza ukaingia inbox tutaongea vizuri zaidi. Aidha unaweza ukachukua hata namba zangu hapa hapo ambao ziandike kama utakuwa umenielewa. Kama haujakuwa umenielewa, unaweza ukachukua tu hata kwa ajili ya mwingine anaweza kuuliza kwamba namba zake wewe ziko wapi. Haya, naomba uandike ni 0767 85 29 33, 0767 85 29 33. Pia Tigo 0677 83 48 81, 0677 83 48 81. Ukihitaji picha zaidi au ukihitaji sehemu ambayo ishakamilika, kama mimi nahitaji nyumba iliyokamilika iliyofikia kiwango hiki, unakaribisha uje uone sehemu nyingi ambazo zimetengeza nyingi sana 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 sana. Ndio maana tu niwafikishie ili kusudi mpate kuelewa zaidi, maana wengine wanateseka wiki moja, wiki ya pili, wiki ya tatu, mvua imeshanyesha, limeloa bodi hilo tayari, hasara tayari. Lakini hapo na kuhakikishia hata mvua inyeshe vipi, sehemu tu za kuvuja za misumari za mbao, hata waza hata ufikirie. Leo jioni utafika utaangalia utaona vimeloa, kesho ukija unakuta hauoni tena kusema mambo yale. Kwa hiyo hivyo tu. Asante sana kwa kunisikiliza.